Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can...
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
All right.
Very serious.
You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
Then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Mtazamaji wa Sanduku la Habari, karibu ninakwenda kupasha habari juu ya kile kilichoweza kujiri siku ya jana huko Marekani katika ofisi ya ikulu ya White House, ambapo Rais Donald Trump alionana moja kwa moja na Rais Volodymyr Zelensky katika kufanya majadiliano juu ya rasilimali zinazopatikana huko katika nchi hiyo ya Ukraine, nikimaanisha madini, ambapo Donald Trump amekuwa akihitaji madini hayo kwa ajili ya mabadilishano. Na mtazamaji, nitanukuu kile ambacho kiliweza kuongelewa ndani ya mkutano huo siku ya jana, akiwepo Rais Donald Trump, akiwepo makamu wa Rais Vance, akiwepo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, pamoja na waandishi wa habari waliokuwepo. Mkutano huu ulifanyika Februari kati ya Rais Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambao ulizuka na kuwa mechi ya vifijo, huku Trump akipendekeza Zelensky anahitaji kushukuru zaidi. Na Vance alianza kwa kusema, kwa miaka 4 Marekani tulikuwa na rais ambaye alisimama kwenye mikutano ya waandishi wa habari na kuzungumza kwa kauli juu ya Vladimir Putin. Kisha Putin alivamia Ukraine na kuharibu sehemu kubwa ya nchi hiyo ya Ukraine. Njia ya amani na njia ya mafanikio ni labda kushiriki katika diplomasia. Tulijaribu njia za Joe Biden na kujifanya kuwa maneno ya rais wa Marekani yalikuwa muhimu zaidi kuliko hatua ya rais wa Marekani. Kinachofanya Marekani kuwa nchi nzuri ni Marekani kujihusisha na diplomasia. Ndicho anachofanya rais wa sasa Donald Trump. Na Zelensky alipokea kwa kuuliza, naweza kukuuliza? Vance naye akasema, hakika ndiyo, unaweza kuniuliza. Zelensky akauliza, sawa. Kwa hiyo Putin alichukua sehemu zetu, sehemu kubwa za Ukraine, sehemu za mashariki na Crimea. Kwa hiyo alikalia mwaka 2014. Kwa hiyo kwa miaka mingi, sizungumzii tu Biden, lakini nyakati hizo alikuwa Barack Obama, kisha rais huyo Barack Obama, kisha Rais Donald Trump na Biden, hatimaye tena Rais Donald Trump. Na Mungu ambariki sasa Rais Donald Trump, maana atamzuia huyu rais. Lakini mnamo mwaka 2014 hakuna mtu aliyemzuia, yeye tu alichukua na kuchukua, aliua watu, unajua nini? Naye Trump akauliza, mwaka gani? 2015? Zelensky akasema no, mwaka 2014. Trump akasema 2014, sikuwa hapo mimi. Vance naye akawa ameshiriki akasema hiyo ni sawa kabisa. Lakini Rais Zelensky naye akajibu kwa kusema ndiyo, lakini wakati wa mwaka 2014 hadi mwaka 2022 hali ni sawa, kwamba watu wamekuwa wakifa kwenye laini ya mawasiliano, hakuna mtu aliyemzuia. Unajua kuwa tulikuwa na mazungumzo naye, mazungumzo mengi sana, mazungumzo yangu ya nchi mbili, na tulitia saini naye, mimi kama wewe pamoja na rais mnamo mwaka 2019. Nilitia saini naye pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel. Tulitia saini kusitisha mapigano, wote waliniambia kuwa hata kwenda kamwe, lakini baada ya hapo alivunja usitishaji mapigano, aliua watu wetu na hakubadilishana na wafungwa. Tulisaini makubaliano ya kubadilishana wafungwa, lakini hakufanya hivyo. Je, unazungumzia diplomasia ya aina gani? Unamaanisha nini? Vance akawa amemjibu, ninazungumza kuhusu aina ya diplomasia ambayo itamaliza uharibifu wa nchi yako. Mheshimiwa Rais, kwa heshima, nadhani ni kukosa heshima kwako kuja katika ofisi hii ya Oval ili kujaribu kesi hii mbele ya vyombo vya habari vya Marekani. Hivi sasa nyie mnazunguka na kulazimisha watu walioandikishwa kuwa mstari wa mbele kwa sababu mna matatizo ya wafanyakazi. Unapaswa kumshukuru Rais Donald Trump kwa kujaribu kumaliza mzozo huo. Vance alijaribu kumwambia kwamba anajaribu kuleta kesi kubwa kuweza kuhoji yale ya marais walioweza kupita mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo akamwambia kwamba ni kosa kubwa.
Na mtazamaji, bado anaendelea kunukuu, utasikiliza kila kilichoweza kuongelewa katika mkutano wa siku ya jana. Naam, Zelensky pia akawa amesema, umewahi kwenda Ukraine kwamba unasema tuna matatizo ya aina gani? Vance akasema nimeenda. Zelensky akasema njoo tena kwa mara nyingine. Vance akasema kweli nimetazama na kuona stori hizo, najua kinachotokea ni kuleta watu. Kama unakumbuka, Rais Zelensky alileta watu kutoka katika Korea ya Kusini na kuweza kuwaunga katika jeshi. Sasa hiki ndicho Vance anachoongelea. Na rejea pale nilipoishia. Anasema, ni kweli nimetazama na kuona stori hizo, najua kinachoenda kutokea ni kuleta watu, unawaleta watu kwenye ziara ya kidiplomasia. Mheshimiwa Rais, je, hukubaliani kwamba umekuwa na matatizo kuleta watu katika jeshi lako? Zelensky akasema, tuna shida ndio maana naleta watu hao. Vance akasema, unafikiri hiyo ni heshima kuja katika ofisi ya Oval ya Marekani na kushambulia utawala ambao unajaribu kuzuia uharibifu wa nchi yako? Zelensky alisema, maswali mengi, nadhani tuanze tangu mwanzo. Naye Vance akasema, hakika hapo ndipo panapohitajika. Na mtazamaji, hapa ni majibizano sasa, baada ya Trump kusikiliza wakiwa wanajibizana Zelensky na Vance ambao ni makamu wa rais wa Marekani. Hapa naye Trump akaamua kuingilia kati kwa yale ambayo Rais Zelensky alikuwa akiyauliza. Na Rais Zelensky alianza kwa namna hii. Kwanza kabisa, wakati wa vita kila mtu ana shida, hata wewe rais, lakini bahati nzuri na ujisikii sasa, lakini utajihisi katika siku zijazo. Mungu akubariki. Trump naye akamjibu, hujui hilo, hujui hilo, usituambie tutajihisi nini, tunajaribu kutatua tatizo lako, usituambie tunajisikiaje. Rais Zelensky naye akasema, sikwambii bali ninajibu maswali haya. Trump naye akawa amesema, kwa sababu huna nafasi ya kuamuru hilo. Vance naye akachangia kwa kusema, hivyo ndivyo unavyofanya. Trump naye akaendelea akasema, hauna nafasi ya kuamuru, tutahisi nini? Tutajisikia vizuri sana. Zelensky akajibu, utahisi kushawishiwa mheshimiwa. Trump akajibu, tutajisikia vizuri sana na wenye nguvu sana. Zelensky, nakwambia Mheshimiwa Trump, utahisi kushawishiwa. Trump, wewe kwa sasa hauko katika nafasi nzuri sana, unajaribu kuwa katika hali mbaya sana. Zelensky, tangu mwanzo wa vita nilikuwa katika hiyo nafasi mbaya sana. Trump akasema, hauko katika nafasi nzuri, huna kadi kwa sasa, ukiwa nasi unaanza kuwa na kadi. Zelensky akasema, sichezi kadi mheshimiwa, niko serious sana mheshimiwa rais, niko serious sana tena sana. Trump akasema, unacheza karata, unacheza kamari maisha ya mamilioni ya watu wako, unacheza kamari na vita ya tatu ya ulimwengu. Zelensky akasema, unazungumza nini? Naye Trump akawa amejibu, unacheza kamari na vita vya dunia vya tatu, na unachofanya ni dharau sana kwa nchi hii ambayo inakuunga mkono wewe kuliko watu wengine wanavyosema. Unapaswa kuwa nayo. Vance akasema, umewahi kusema asante hata mara moja? Zelensky akasema, mara nyingi sana, mbona hata leo nimeweza kusema hiyo neno asante. Vance akasema, hapana, katika mkutano huu wote ulikwenda Pennsylvania na kufanya kampeni kwa ajili ya upinzani mnamo Oktoba. Zelensky akasema, hapana, sikuwahi. Vance akasema, toa baadhi ya maneno ya shukrani kwa Marekani na rais ambaye anajaribu kukuokoa wewe na nchi yako. Zelensky naye akawa amejibu, tafadhali, unafikiri kwamba ikiwa utazungumza kwa sauti kubwa juu ya vita unaweza? Trump akasema, haongei kwa sauti kubwa yeye haongei kwa sauti kubwa. Nchi yako ina matatizo makubwa. Naye Zelensky akawa amesema, naweza kujibu? Trump akasema, hapana, hauruhusiwi kujibu hata kidogo. Umeongea sana. Nchi yako ina matatizo makubwa. Zelensky akasema, najua hilo mheshimiwa. Trump akajibu, hutashinda na hujashinda bado. Una nafasi nzuri ya kutoka sawa kwa sababu yetu. Naye Zelensky akasema, mheshimiwa rais, tuko katika nchi yetu, tuwe imara. Tangu mwanzo wa vita tumekuwa peke yetu na tunashukuru sana kwa kusema neno asante. Mtazamaji wa Sanduku la Habari, Rais Donald Trump alisema hayo mbele ya Rais Volodymyr Zelensky akimtaka Zelensky kusitisha mapigano, na anaendelea kunukuu ambapo Trump anaendelea kusema. Trump akaendelea kwa kusema, kama ungekuwa na vifaa vyetu vya kijeshi vita hivi vingekuwa vimeisha katika wiki mbili. Zelensky akasema, katika siku tatu. Nilisikia kutoka kwa Rais Putin wa Urusi ndani ya siku tatu.
Trump akasema labda kidogo itakuwa jambo gumu sana kufanya biashara kama hii na kukuambia. Vance akasema sema tu asante. Naye Rais Zelenskyy alisema, nilisema mara nyingi neno asante kwa watu wa Marekani. Vance akajibu, kubali kwamba kuna kutoelewana na twende kushtaki mizozo hiyo badala ya kujaribu kupigana nayo kwenye vyombo vya habari vya Marekani. Unapokosea tunajibu umekosea. Trump akajibu, lakini unaona, nadhani ni vizuri kwa watu wa Marekani kuona kinachoendelea. Nadhani ni muhimu sana, ndiyo maana niliendelea na jambo hili kwa muda mrefu. Unapaswa kushukuru Rais Zelenskyy. Zelenskyy alisema, ninashukuruni sana. Naye Rais Trump akasema, huna kadi, umezikwa huko, watu wanakufa, unaishiwa na askari, litakuwa jambo zuri sana. Halafu unatuambia sitaki usitishaji mapigano, sitaki kusitishwa kwa mapigano, nataka kwenda na nataka hili na nataka hili. Angalia ikiwa unaweza kupata usitishaji mapigano sasa hivi, na kuambia chukua hili, zisitishe risasi kuruka na watu wako kukoma kuuawa. Zelenskyy akawa amejibu, kwa kweli tunataka kukomesha vita, lakini niliwaambia kwa dhamana. Trump naye akawa amejibu, unasema hutaki kusitisha mapigano? Basi mimi nataka kusitisha mapigano kwa sababu utapata usitishaji vita haraka kuliko makubaliano. Zelenskyy naye akawa amejibu, waulize watu wetu juu ya kusitisha mapigano, wanafikiria nini? Trump akasema, hiyo haikuwa na mimi, ilikuwa na mvulana aliyeitwa Biden ambaye si mtu mzuri. Huyu ndiye rais wako, alikuwa rais wako. Naye Trump akasema kwa kumalizia, samahani, huyu alikuwa na Obama ambaye alikupa shuka na nikakupa mikuki. Nilikupa mikuki utoe mizinga yote hiyo. Obama alikupa shuka tu. Kwa kweli taarifa ni Obama alitoa karatasi na Trump alitoa mikuki. Huna budi kushukuru zaidi kwa sababu wacha nikwambie, hautokuwa nasi. Ukiwa nazo kadi basi utakuwa nasi, lakini bila sisi huna kadi yoyote. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, hayo ni maneno yaliyoweza kusemwa katika ofisi ya Oval na Rais Donald Trump pamoja na Vance akiwa na rais wa Marekani wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy pamoja na waandishi wa habari waliokuwepo hapo katika ofisi ya ikulu ya White House. Karibu sana.